A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha wa zawjaha wa batha wa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi watasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Wa in khiftum ala tuksitu fil yatama fa inkihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum ala tadilu fawahidatan au ma malakati aymanukum dhalika adina ala taulu. Nawahusia ndugu Waislamu kama jinsi ambavyo nahusia nafsi yangu, muweze kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tumuche Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa Ramadhani na tuweze kumwogopa Mwenyezi Mungu na tufanye yale ambayo ametuamrisha na tufanye yale ambayo Qur'ani imetueleza tuweze kuyafanya na tuzidishe zaidi. Kwa hakika tutapata ujira mwema siku ya mwisho. Ndugu wapenzi, katika aya hii nawahusia enyi wanaume na wanawake, kwa maana sisi wote Mwenyezi Mungu ametuumba katika nafsi ile ile. Mwenyezi Mungu amemuumba Adamu na mwishowe akamuumba Hawa wengine, akaweza kuwahusia waweze kuwa mbafu zetu, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo hadi paka sasa hivi. Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu, na ikiwa mnamuogopa kuwa hamtawafanyia mayatima uadilifu, basi oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi mmoja tu, au wale ambao mikono yenu ya kulia imewamiliki. Kwa kufanya hivi ndiko kupelekea msikidhirishe wana. Mwenyezi Mungu anatuhusia katika aya hii tuweze kuoa wawili, watatu au wanne. Na ikiwezekana kama hatutaweza kama sisi wanaume hatutaweza kuwafanyia uadilifu, tuweze kuoa mwanamke mmoja kama hatutaweza. Kwa hakika kulingana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu kutuwekea hawa wanawake wawili, watatu, wanne, kwa nini aya hii ikusema wanawake waoleke kwa wanaume wawili, watatu, wanne? Mwenyezi Mungu ameumba mwanamume kuwa ndiyo kiongozi wa mwanamke au kuwa ndiyo shingo. Yaani mwanamume kuwa kichwa, mwanamke awe shingo. Na akaumba wanawake akawazidisha, yaani Ameumba mwanamke kama baraka. Wanawake wameenea ulimwengu kwa wingi kuliko wanaume. Aya hii inatuhusia tuweze kuoa wawili, watatu au wanne, na ikiwezekana kama hatutaweza kuwajibika, kuwahudumia, kuwafanyia ihsani, kuwatosheleza, imeturuhusu tuweze kukaa na mke mmoja. Walakini kama sisi wanaume tunafanya mambo kinyume na jinsi ambavyo Qur'ani inatueleza, tunafanya tunavyotaka sisi. Unapoona sasa sahizi kuna wale wanaume ambao wako na uwezo wa kuishi na wanawake wanne, watatu, wawili, lakini utawakuta wako na mwanamke mmoja. Na utakuta wale wanaume ambao hawana uwezo wa kuwaridhisha, kuwahudumia, kufanyia wanawake ihsani, hawana huo uwezo, lakini utapata ndio wameoa wanawake wengi. Ni kwa nini? Kwa sababu utakuta mwanamume aliweza kuoa mwanamke, wakakutana, wakaanza maisha, wakaendelea, na ukakuta labda wameweza kutoka katika maisha ya chini, au ukute sapoti kubwa imetokea kwa upande wa mwanamke. Huyo mwanamke akaja kama baraka kwake, wakaendelea. Mwishowe akashindwa jinsi ya kuongeza mwanamke wa pili, wa tatu, kwa sababu yule mwanamke ataweza kuponyoka ama ataweza kumpoteza. Utakuta anaogopa kuongezea mwanamke wa pili kwa sababu ya amri za mkewe, kwa sababu anamuogopa mke wake. Sio anaogopa kwa sababu hawezi kuwafanyia uadilifu, anaogopa mkewe. Naye utakuta wale ambao wameoa wanawake zaidi ya wawili, watatu, wanne, wanawake wao hawawachungi, wamewapea ruhusa ya kufanya jinsi wanavyotaka, lakini hao wanaume hawana uwezo wa kufanya uadilifu ama kufanyia hao wanawake hisani. Kwa hivyo unakuta tumeenda 50-50. Wale ambao Qur'ani iliweza kuwaruhusu waweze kuoa zaidi ndio wanaoa mmoja, na wale ambao wamekatazwa, kama huna uwezo huo wa kufanyia wanawake uadilifu, utakuta hao ndio wameoa wanawake wengi, kinyume na jinsi ambavyo Qur'ani inatueleza. Na Mwenyezi Mungu kuumba dunia na akaumba mwanadamu na pia akaumba wanawake ama akaumba mwanamke ambaye ni Hawa, na akatengeleza ubavu huo, na ubavu huo ndio uliweza kuenea zaidi. Kizazi hicho ndicho ambacho kimeenea ulimwengu kote kwa wingi kuliko mwanadamu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa mmoja na Hawa wakaumbwa wengi, wakawa Hawa kwa wingi. Kwa hivyo ndipo naona hawa wamama ama hawa wanawake wameenea ulimwengu kwa wingi kuliko wanaume. Ndipo Qur'ani iliweza kueleza katika surati Nisai, unaweza ukaoa wanne kila mwanaume, lakini wakawa bado wamebakia ama wamesalia ulimwengu, wengi wao kama hawana wanaume. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonisikiza, tuweze kufanya jinsi ambavyo Qur'ani imetueleza, tusifanye jinsi ambavyo tunavyopenda sisi wenyewe. Na wale ambao Qur'ani imewakataza, kwa sababu imekwambia kwa kwamba mfanyie hawa wanawake uadilifu, na kama hautaweza hachana nao.
Lakini wale ambao hawana uwezo, hawana huo uwezo wa kuwafanyia uadilifu ndio wameoa wengi, na wale ambao wako na uwezo, wako na mali, unakuta hao ndio wameweza kuoa mwanamke mmoja. Na unashindwa ni kwa nini wanafanya kinyume kulingana na aya za Qur'ani. Kwa hivyo ninawahusia mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Mwenyezi Mungu na mfate Qur'ani jinsi ambavyo imesema na jinsi ambavyo imenena, na tufanye vile Qur'ani imetueleza na tufanye vile Mwenyezi Mungu ametueleza. Tusifanye kwa ajili ya matamanio yetu, tusifanye kwa ajili ati Qur'ani imesema na sisi tunafanya kinyume jinsi ambavyo Qur'ani inatueleza. Na unaposoma Qur'ani imetuelezea ukiwa na uwezo na usipokuwa na uwezo, kaa na mkeo mmoja, mtunzane na muheshimiane na muweze kueneza kizazi chenu kwa amani. Ninashukuru ndugu wapenzi mnaoendelea na Ramadhani, pia nashukuru sana, muendelee kusonga mbele. Wale ambao wamefunga siku ya pili na wale ambao wamefunga leo ni siku ya kwanza, pia ni sawa, sisi wote ni Waislamu na sisi wote ni mandugu na tuwezi tengana. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu na tuendelee kushikamana na kauli ya kalimati ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.